Audio Jungle.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back. Yo.
Okay, Dar es Salaam Tanzania, mambo vipi na mipaka ya nje ya Tanzania? Mimi naitwa Skylar Mlaki, karibu tena. Hii ni siku nyingine tena, siku ya Ijumaa, siku ya tarehe 3 mwezi wa 3, yani ni 3/3/2023. Mimi naitwa Skylar Mlaki again, karibu kwenye Lokoma Trending. Bwana, kupitia mtandao wa Instagram mwanadada au mtoto wa msanii mkubwa hapa nchini Tanzania Kajala na mtoto wake Paula. Hii ni familia ambayo imejipatia umaarufu mkubwa kulingana na kile mama ambacho anakifanya, kazi yake ya uigizaji na vitu vingi ambavyo vilitokea kwenye maisha yake kutoka na mastaa kadhaa, lakini pia ni maisha yake ya ustaa kwa sababu Kajala tunajua ni mwigizaji. Lakini vile vile Paula ni binti ambaye amezaliwa kwenye familia ya mastaa kwa sababu baba yake P-Funk Majani ni producer mkubwa sana hapa nchini Tanzania na mama yake ndo kama hivyo ni mwigizaji. Kwa hiyo obviously mtoto naye lazima aje kuwa maarufu. Hivyo basi kupitia mtandao wake wa Instagram Paula ameposti picha ambayo imezua taharuki na sintofahamu kubwa kwa mashabiki zake. Ameposti picha ambayo amevalia vazi fulani hivi la bibi harusi kwa upande wa dini ya Kiislamu. Vazi hili ambalo limesindikizwa kwenye ngozi yake na hina hivi ambazo zimetaradadi na kumpendeza vizuri sana binti huyu. Lakini kilichoacha watu hoi kabisa na ile caption ambayo ameisindikiza na picha ile ya kuandika asante mume wangu. Na mume mwenyewe picha ambayo imepigwa, style ya picha ambayo imepigwa hajaonekana sura. Kwa hiyo mpaka sasa hivi watu hawajui ni nani. Wamebaki tu kuhisihisi, mara huyu, mara yule, mimi na wewe hatujui. So story iko hivi. Kinachoonekana hapo ni kwamba Paula anafunga ndoa ya Kiislamu na mume wake huyo ambaye bado hajajulikana. Imeleta sintofahamu kubwa sana kwa mashabiki zake na kujiuliza mtoto mdogo kama Paula, though tunajua Paula sasa hivi ana 20 na kitu. Kwa hiyo amevuka ile age ya kusema kwamba ni mtoto mdogo, ameingia katika hatua ya ukuaji ambayo anaweza akajiamulia mwenyewe. Miaka 18 nchini Tanzania ndo kipindi ambacho mtoto sasa anaweza kuvifanya vile kutoka kwenye age ya udogo kwenda kwenye age ya utu uzima. Kwa hiyo ni anaweza pia kuolewa, lakini still watu wanamuona bado ni mtoto mdogo, au mashabiki zake au na mashabiki wa mama yake pia wanamuona bado ni mtoto mdogo. Kwa hiyo comment zimekuwa nyingi sana mitandaoni kupelekea picha hiyo ambayo iliyopostiwa ikionekana kwamba binti huyo anafunga harusi au anafunga ndoa. Lakini sasa kupitia akaunti hiyo hiyo Instagram kwenye peji ya Kamanda Mzee Mkavu ameamua kulisanua bwana kupitia picha hiyo ambayo imepostiwa na ameposti na kuwaweka wazi mashabiki, jamani msishtuke, hilo ni tangazo la shughuli zetu. Shughuli zetu tunajua ni moja kati ya event ambazo zinafanyika hapa nchini kwetu Tanzania kupitia kampuni ya Bona TV. Ni shughuli zetu, ana kipindi ambacho kinaitwa Shughuli Zetu, na ni kipindi ambacho kinazidi kushika hatamu kwa sababu ya kile ambacho kinakifanya siku hadi siku. Ni kipindi ambacho kinazidi kukua. Yeah, so Kamanda Mzee Mkavu ametusanua kwamba lile ni tangazo la shughuli zetu ambalo linafanyika kupitia Bona TV, shughuli zetu. Kwa hiyo wamewasanua mashabiki kwamba jamani, msishituke, mtoto bado haolewi, kwa sababu tuliona hata Mwijaku naye amekuja katika mtandao wa Instagram na kuhamaki kuandika ujumbe ambao yeye kama mzazi hakupenda. Yani ame mention Kajala Paula kama mtoto mdogo, kwa nini aolewe bado mtoto mdogo? Na akaandika kwamba akidumu kwenye ndoa hiyo hata akifikisha mwaka mmoja yuko pale, muiteni mbwa. So ni hayo tu kwamba Mzee Mkavu Kamanda ameamua kuwasanua mashabiki, though bado haijajulikana kama ni kweli ni tangazo ama ni nini. Mimi naendelea kukupa update au nitaendelea kukupa update zote kupitia hapa hapa Lokoma TV. Je, ni kweli ni harusi au kama hivyo Kamanda Mzee Mkavu ambavyo ametuambia kwamba ni tangazo hilo. Mimi naitwa Skylar Mlaki na hii hapa ni Lokoma Trending. Shout out kwa timu yangu yote ambayo tunapambana kukuletea kile kilicho bora kupitia Lokoma TV. Isike Fred, Allen Salakikia na Kisingo Grafa aka Sterling Makoti. Bye bye.
Audio Jungle.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back.
Yeah.